Kimaisha mbali na jinsi ya kupata nyadhifa mbalimbali za kisiasa pamoja na nafasi nyingine serikalini. Kwenye mkutano ulioandaliwa mjini Busia ukiongozwa na afisa mkuu wa shirika la Awino Love Kenya Bi Judy Oricho, wanawake hao wakiwemo wataalam kutoka nyanja mbalimbali waliwataka wanawake kujitokeza ili kuwania nafasi mbalimbali za kisiasa wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2007 pamoja na kutafuta nafasi nyingine zilizopo serikalini.
Nguvu. Take care of these vulnerable kids. I want you.
We really want women to be empowered and also be able to come out and fill the spaces that women have always felt like male-dominated spaces. And the most important thing about this meeting is the discussion on how women can be there for one another, can support one another without tearing each other as we've always seen in the past.
The reason why we are in this is to make sure that we are supporting or complementing what the government is doing both at a local level and nationally.
Those women who are already in leadership positions, in political positions, to embrace other women and help them get appointments, get into leadership, and embrace these upcoming young women who are very energetic and very informative.
Urge all women to hold our hands and look at the state and non-state actors to promote women empowerment, because like the International Women's Day celebration, when we empower women, we accelerate progress.
Na baadhi ya viongozi wa kidini nchini wametoa wito